Usisahau hili ya kwamba dhambi sio rafiki yako. Usiishi katika dhambi. Heshima ulio nayo inaweza ikaondolewa kwa dhambi unayo ificha. Tabia ya dhambi. Dhambi inapofusha. Naomba usome hii Mathayo 27:25. Dhambi inapofusha. Dhambi inamwekea mwanadamu katika moyo wake, katika nafsi yake, hali ya kusema uko salama, hali ya kusema hakuna hatari, hali ya kusema kila kitu ni sawa, hali ya kusema jambo hili ni jema. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 4:4 ya kwamba dhambi hupofusha. Lakini tuangalie Mathayo 27:25, upofu ulio ndani ya dhambi. Mtu akitaka kutenda dhambi hataona hatari inayokuja. Roho ya kutenda dhambi ikiwa ndani yako, utatenda chochote kile. Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema Mathayo 27:25, watu wote wakajibu wakasema,
watu wote wakajibu wakasema,
damu yake na iwe juu yetu
damu ya Yesu Kristo iwe juu yetu. Kama kuna laana juu ya kifo chake, laana iwe kwetu na juu ya watoto wetu.
wetu.
Kama akifa tutakufa, tufe. Kama akifa basi tufe na watoto wetu wafe. Kama akifa tutapata tabu, magonjwa, laana, maisha ya shida. Ninakubali mimi na uzao wangu. Ni tabia ya dhambi. Hutaona hatari. Hamjawahi kusikia mtu anasema niape kabisa, kama kufa niapishe. Yaani anatamka maneno ili yule ambaye anamuuliza je, ni wewe? Anamtamka maneno ambayo yule anayemuuliza je, ni wewe uliyetenda, aone kabisa kama siye. Anatamka maneno yote, haki ya Mungu, haki ya baba yake, haki ya kabila lake, nileteni niape kwa Biblia. Wewe unaijua Biblia? Unaijua neno la Mungu? Oh, haleluya. Unakuwa kipofu. Hutaiona hatari, hutaiona mauti. Kwa hivyo watendao dhambi ni vipofu. Hatuwezi kuwatoa huko tukiwa vipofu. Mjue sana Yehova, lijue sana neno lake, tafuta utakaso. Hatuwezi kuwaongoza vipofu tukiwa vipofu. Kanisa la Mungu linavutwa na dunia kwa sababu wale walio vipofu hatujui hata kama ni vipofu, maana na sisi wenyewe ni vipofu. Anayetenda dhambi ni kipofu, usimtukane. Anayetenda dhambi ni kipofu, muonyeshe upendo. Anayetenda dhambi ni kipofu, mshike mkono.
Mweleze jinsi ambavyo giza hilo analoliona, maana kipofu anaona giza linaweza likaondoka. Akachagua nuru, akaiacha giza, na azione hatari ambazo ziko mbele yake kwa sababu ya kutenda dhambi.